Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel mpendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wa Nusera, na leo bwana, katika mambo yote habari inayotrendi sana ni huu msiba uliotokea huko jijini Arusha, msiba ambao unautata, ni msiba ambao umetrendi sana na ni msiba ambao East alikiamsha jana kupitia peji yake ya Inner Circle, na ni msiba fulani ambao kila mtu anaotolea macho. Na kwa nini huu msiba unaotolewa macho? Kama mnakumbuka, kabla peji ya Original East haijachukuliwa, Original East Media aliweza kuposti kwamba Mheshimiwa Catherine Magige ameiba mume wa mtu, na watu wengi wakaja na ikawa ni bonge la topic. Kama tunakumbuka vizuri, hapo kwenye page ya Original East Media wabunge mbalimbali waliweza kuchangia na akasema kwamba huyo dada ambaye ni Aziza na mumewe Madoda walikuwa wanaipenda familia yao, walikuwa wanaenda ma holiday, walikuwa kila siku yani walikuwa wamalizi miezi 3 bila holiday. Ni familia fulani ambayo walikuwa wako vizuri, lakini kumbe bwana best friend wa huyo Aziza ambaye kwa ni Catherine Magige alikuwa anaona wivu katika ndoa hiyo, na mwisho wa siku aliweza kumtongoza huyo mwanaume na akamchukua kimapenzi. Lakini katika hiyo haikutosha, baada ya kuwa ameanza kutembea naye, Catherine Magige alihakikisha kwamba amemhamishia huyo mwanaume nyumbani kwake. Kwa hiyo wakawa wanaishi naye. Kwa hiyo mwanaume akawa amemwacha mkewe, akawa anaishi na Catherine Magige. Basi kitu kingine kilichokuja kuendelea pale sasa, kitu kikubwa kabisa kilichokuja kuendelea kipindi huyu Catherine Magige anaishi na huyu mwanaume, basi huyu mwanaume aliamua kwenda kumfanyia Catherine like surprise Dodoma, na kama mnavyomjua mwanadada Catherine, yeye bwana hanaga ile neno no. Nadhani bungeni pale asilimia 80 ya wabunge wamekwisha pita naye, na tuiache hiyo asilimia 20. Yaani tunaongelea kuanzia marais mpaka wabunge wameshapita naye. Hatuwezi kusema uongo, Catherine ni mdada mmoja mrembo sana na ana shape sana, japo umri umeenda, lakini ametumika ipasavyo, na mtoto wake mkubwa ambaye ni Nadia ni mkubwa tu na ni mrembo sana. Lakini bwana huyu mume wa mtu baada ya kuwa ameamua kwenda kumsurprise Catherine, akakuta ndivyo sivyo, akakuta bwana mdada amejiachia kabisa anapoishi kwenye hizo apartment pale Dodoma, amejiachia na vijana wadogo sana. Kwa hiyo mwanaume bwana, ile mshtuko na hasira, akawa amerudi Arusha, na alipofika Arusha akaanza kupata matatizo ya moyo, akawa anaumwa sana. Katika ile kuumwa, akawa anaongea sasa na ndugu yake na kabla ya kukata roho alisema, naomba mmuite mke wangu Aziza, naomba uniitie na watoto wangu. Alikuwa anajuta vitu vingi sana, lakini pia mdogo wake ameweza kuongea, mdogo wake ameweza kusema kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuandika, nakumbuka Junior, nakumbuka vizuri hata simu yako ilipokuwa inatumika na huyo aliyekuacha hoi nyumbani, bado ulitafuta nafasi ya kusema sisi ni ndugu, sister, same blood same womb. Hakuna wa kukutenganisha. Junior, Junior, Junior. Baadaye unasema sikuwa mimi niliyeandika, ulifungwa na nini Junior? Alijisifia katumia mizizi alijisifia kutumia mizizi ya kukufunga akili kwamba dawa zake ni kali sana. Kweli nimeamini sasa haupo Junior, umeachwa ndani, huwezi hata kusimama. Mdogo wangu kasema tu niitieni mke wangu Aziza. Huyo ni wifi mtu ni wifi mtu alikuwa anajaribu kusema kwamba Junior, huyu Junior alikuwa anaumwa. Sasa kipindi anaumwa yupo Arusha, alikuwa hawezi hata kusimama, akawa anaomba aitiwe mkewe Aziza, na anasema kwamba alikuwa amefungwa. Lakini hakuishia hapo, huyo mdogo mtu ambaye sasa ndo wifi aliendelea kusema kwamba huyu Aziza wangu mimi, wifi yangu mpenzi, akataja majina ya watoto Aria, Arthur, Arvin, Theopista, watoto wetu jamani, Mungu akutie nguvu mpenzi wangu, umekuwa mjane mapema kama mimi. Tumeomba sana, tumefunga sana, tumemsemesha Mungu kwa kila namna kuhusu kazura wako, Madoda wako, mume wa ujana wako, baba wa watoto wako, rafiki yako best. Do niseme nini mimi Aziza? Hilo sio jibu tulitegemea jamani. Tulijua atamwacha huyo Delila, lakini sio na kutuacha na sisi. Tulijua dawa zitaisha, akili itamrudia, Mungu atamchomoa, lakini sio hivi Aziza. Pole mpenzi wangu, pole sana wifi yangu, Mungu hajalala kwa Junior eh? Majibu yatatoka kwa macho eh? Atakufuta machozi yako. Pole sana maiwi. Hakuishia hapo, akaendelea sana kusema my brother Junior Kazula Madoda, this is your family. Happy Family, blessed family. Akawa ameposti picture ambayo ya Madoda akiwa na familia yake, akasema, "I glorify God before you died today. You asked for your wife to be called. Unfortunately, when she came, you already left this world. You wanted your children, but they could not see you too. Junior, that woman you were telling me all those bad things, she eventually left you sick inside while she went to her usual life. Was she angry because you denied her openly at court last Friday? Did she leave you to die? What did you two go to do in Ivory Coast last week, eh, Junior? I ask you tomorrow, Junior. You will tell me something for sure. Rest easy, brother. Rest now. Since you met that woman April last year, you haven't. Eh? You have been in bondage. Rest in peace, brother." Akamalizia akasema, "Rest easy brother, pumzika. Romanus Kazura Madoda, mdogo wangu pumzika baba. Haikuwa rahisi na uliongea na mimi mengi sana. Ulitamani kujichomoa kwenye huo mtego ulioingia, akimaanisha huo mtego wa Catherine Magige. Ulizidiwa nguvu na pia ulishauriwa uongo. Ukitulia ulikuwa unajua unaingizwa chaka. Ulimtesa mkeo Aziza na ilikuumiza sana. Rest easy Junior, yamekwisha. Mungu hakupenda ufanye makosa. Lala Junior, lala usingizi wa kutofuatiliwa kila unachofanya na kila unapokwenda. Lala mdogo wangu, hata chukua tena simu zako atutukane. Imekwisha ingawa inauma. Akimaanisha kwamba Catherine alikuwa anachukua simu za huyo bwana na kuwatukana ndugu wa huyo bwana, na haimaanishi hivyo tu, akasema kwamba mwanaume alikuwa anajuta sana kuweza kumtesa mkewe wa ndoa kwa sababu ya Catherine. Kwa hiyo ni mambo yamekuwa mengi sana, lakini haijaishia hapo. Kupitia magrupu mbalimbali ambayo nimeweza kuyapitia, magrupu ya waheshimiwa wabunge kabisa kule Dodoma na pia magrupu ya UWT Arusha, kumekuwa na mkanganyiko mwingi sana. Watu wameanza kuchanga, lakini wengi wameweza kusema kwamba haiwezekani tunamchangia mtu ambaye alikuwa ni hawala ama tunaita kimada na mke mwenye watoto yuko nyumbani. Kwa hiyo kumekuwa kuna vurugu sana. Nimepitia magrupu mengi, nimetumiwa screenshot za magrupu mengi, lakini wengi walikuwa wanasema kwamba mwisho wa ubaya ni aibu. Catherine amefanya vitu vingi sana, amevunja ndoa za watu nyingi sana, ametembea na waheshimiwa wenye wake zao na anajua anafahamiana na wake zao, amekuwa anaona ni kitu cha kawaida sana, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ameweza kumpiga kofi, ameweka msiba nyumbani kwake, lakini wanafamilia wamegoma kufanya huo msiba kwake, wamechagua kufanya msiba kwa mke mwenye watoto. Kwa hiyo familia kama familia imeshapanga mpaka shamba la kumzika. Na pia kupitia peji ya Original East Media ambaye anajiita Ina Sako, yeye ameweza kuandika maneno haya. Amesema kwamba good news, familia imesimama na mke wa ndoa na watoto. Marehemu anazikwa na familia yake, mke na watoto wake kwenye shamba lao Nduruma. Habari njema zaidi ni kwamba Shangingi aliyeweka msiba ili akusanye rambirambi ni atazika nguo za marehemu na picha, ila mwili atauona ndotoni. Ila tuseme ukweli, watu wa kaskazini wanajielewa, cheo akiweza wafanya wakasahau damu yao. Dada Kath, usijali, ndoa yatoka kwa Mungu. Nao Sukari Chiku Mbaraga yupo single. All the best my mheshimiwa dada poa. Aya, baada ya kuishia hapo akawasema sana UWT kwa kuweza kumchangia mtu ambaye alikuwa ni kimada na kuweza kumwacha mwanamke wa ndoa. Kwa ya kumekuwa kuna maneno mengi sana, na pia Aisa aliweza kumposti mdada mwingine kwa picha na akasema kwamba huyu dada alikuwa rafiki wa Aziza na rafiki wa mheshimiwa Shangingi, lakini urafiki wake na Aziza ulipungua sababu na yeye alikuwa anatamani maisha ya Aziza na mumewe. Jana yeye ndo alijifanya messenger, akaenda kwa Aziza akamwomba wafanye msiba pamoja na Kathy ili mheshimiwa asihaibike. Yaani akawa anambembeleza Aziza msiba ufanyike kwa Kathy ila image ya mheshimiwa isiharibike. Haki Kathy kafanya mangapi? Mwisho ubaya ni aibu. Dada alifukuzwa akaondoka na viatu mkononi huku matako yakining'inia, matako yenyewe ya karibu na mapaja. Basi akamalizia na ile salamu yake ya kwamba umbea na kazi, bunge liendelee. Kwa hiyo huu msiba umetrendi sana, lakini kilicho trendi zaidi ni kwamba Catherine alikuwa amemchukua mume wa mtu na alikuwa anajiachia mabirthday, kila kitu alikuwa anajiachia, ni kama yeye ndio yele. Lakini wanasema mwisho wa ubaya ni aibu. Tumekuja kuona kwamba ameaibika. Sasa ameandaa msiba nyumbani kwake na hakuna mtu hata mmoja ambaye anasimama naye. Familia nzima imesimama na mke ambaye mke huyo ana watoto. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media. Usisahau kutusupport kwa kuhit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kumwombea kama yote. Bye bye, mimi ni Kisauti wenu Sarah, nina sign out.